Okay, ni time nyingine tena ambayo tunakutana hapa katika familia ya Ga Power TV kwa ajili ya kupata stories na updates ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Nizidi kukukumbusha tunachotakiwa kufanya ni kuzidi kutufuatilia katika social platforms zetu zinazokwenda kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, ikiwa tupo Twitter, YouTube pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kitu kikubwa tunachokifanya ni kuweza kukupa wewe taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea katika engo tofauti, iwe ni muziki, fashion, jamii, michezo na kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini mostly tumedili sana na Afro East Flavor, ikiwa tunataka tuweze kuipeleka iwe viral zaidi, lakini si Afro East Flavor tu tunacho deal, tuna deal na mziki mzuri, na leo nimekwenda kukuletea flavor ya tofauti kabisa ambayo hope utakuwa hujaisikia muda mrefu. Kwa leo kuna vitu ambavyo unaenda pia kuvisikia ikiwa ni tofauti kabisa na flavor ya Afro East Flavor, lakini ni mule mule, kikubwa tu tunadili na mziki mzuri. Leo niko na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ya mziki, lakini sitapenda kumtambulisha as long as yeye yupo na niko naye live hapa, basi tutakwenda kusikia mawili matatu kutoka kwake, lakini pia tutakwenda kumsikia yeye ni nani. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu kabisa.
Hii ni sauti ya nani kwa yule ambaye afahamu?
Hapa unaongea na Kings Msafiri kutoka USA, Atlanta, Georgia.
Okay, Kings Msafiri. Kama nilivyowaambia watu kwamba leo tutakuwa na flavor ya tofauti. Hivi Kings Msafiri yeye anaimba mziki wa aina gani?
Mimi ni mwimbaji ambaye anaimba muziki ya gospel. Yeah.
Okay, kumbe ilibidi nianze na salamu ya Bwana Yesu asifiwe bwana. Kumbe nimekosea kwanza na mambo vipi?
Hamna shida, hamna shida dada.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu kwa sababu tunajua kwa the way ulivyo, muonekano wako jinsi ulivyo inaleta changamoto kidogo kwenye kusema kwamba unaimba muziki wa Injili. Ni nini kilikusukuma kuimba gospel na sio hizi nyimbo za kidunia?
Cha kwanza kilichonisukuma nianze kuimba gospel, mimi familia yangu wote ni Wakristo, na kama familia yangu wote ni Wakristo, isitoshe baba yangu ni pastor. So kama ni hivyo baba pastor na familia yangu wote ni Wakristo, mimi siwezi nikasema kwamba nianze kuimba bongo flava wakati familia yote ni watu ambao wameokoka. Na mimi walinishawishi hadi na mimi nikaona acha nijitupe kwenye gospel, na ndo hadi hapa nilipo naimba gospel ya.
Okay. Okay, safari yako ya muziki ilianzaje?
Nafikiria nilianza 2017. Nilianza kama utani tu. Kuna kipindi nilikuwa natoka shule nikakutana na huku kwetu waga tunaita makatere, sijui kama ni nini, hicho ni Kifaransa.
Okay.
Alikuwa ni conducteur ni neni. Sasa nikakutana na conducteur pale anaenda nyumbani kwenda kuwachukua masista kuwachukua dada zangu ili waende kwenye practice. So, nikakutana nao na mimi wakanishawishi pale, twende twende tukaanze kuimba kwaya nini na nini. Mimi nikaanza kukataa, lakini walishawishi mpaka yani nikaona roho imeniongoza tu, imeniambia acha tu twende, na nikaenda. Siku yangu ya kwanza mimi kusema kwamba niende, nilikuwa naogopa sana. Yani nilikuwa sijiamini. Kucheza nilikuwa sijui kucheza, sauti nilikuwa sina sauti ya kuimba, lakini kama ndio hivyo Mungu ingilia kila kitu, nikajua hadi hapa nilipo Mungu asaidia na najaribu.
Okay. Asa unajua kwa hawa wasanii wanaoimba muziki wa kidunia wamekuwa wanapitia changamoto tofauti tofauti ambapo wanaanza hustling zao za kuimba.
Yeah.
Unakuta wengine wanakataliwa na producers, wengine wanakataliwa labda na ufadhili, managers na vitu kama hivyo. Katika historia yako ni changamoto gani ambayo ulikutana nao kubwa ambao ulihisi inaelekea kukukatisha tamaa kabisa na kuachana na uimbaji wa gospel?
Mimi hakuna producer ambaye ashawahi kunikataa. Changamoto ambayo iliwahi kunitokea nafikiria ilikuwa ni 2020 au 2020 au 2021 hivi. Kuna nilikuwepo location. Sasa mimi nilikuwa nipo location, nilikuwa naenda kushoot video ambayo ina wimbo ambao unaitwa kwa jina la Zambi. Nafikiria watu wanaufahamu wimbo. Changamoto ambayo nilikuwa ile ambayo ilitokea huku kwetu, maana tuna book location. Tunakuwa tunanunua location, tunaenda kushoot video, tukabook location. Wakatuambia twende kesho yake. Sisi kusema kwamba twende kesho yake. Kufika pale wakatuzingua, wakasema kwamba hela haitoshi. Tukaongezea hela, si kuongezea hela tena wakatuzingua, yani wakatuambia hela inabidi mje kesho yake tena. Hiyo siku tukamiss, tukasema basi kama ni hivyo hamna shida. Kwa sababu tulikuwa tushajipanga vizuri sana, tulikuwa tushanunua kila kabisa, tushaharibu hela nyingi. Tukasema kama ni hivyo inabidi tuje kesho, na watu wengine ambao walikuwepo kwenye ratiba ya video.
Hiyo kesho yake wakaingia mambo mengine yao, tukaenda watu wachache na tukaenda tukamaliza na video ikaisha, tukashoot kila kitu ikaenda sawa, japo kwamba watu walikuwa wenyewe, wengine walikuwa washaingia kwenye vitu vyao, tukashoot. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilitokea video yangu ambayo nilikuwa naenda kushoot ya inayoitwa kwa jina Dhambi.
Okay, sawa. Kwa tukiangalia kwa upande sana sana wa Afrika, ukiangalia sana sana kwa wale waimbaji wa mziki wa gospel, ukiachana na sana sana ukiongelea sasa Tanzania, yani notion ambayo ipo kubwa sana kwa watu ni kwamba mwanamuziki wa gospel kuna namna fulani hivi ambavyo anatakiwa apie, yani labda kama nywele, labda kanyoa levo, uvaaji, labda suti au mabwanga, yani kuna namna fulani ambavyo mtu ukimwambia huyu ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili anakuwa ana deserve kuitwa hivyo, lakini muonekano wako umekuwa ni wa kitofauti kidogo.
Yeah.
Je, hujawahi kupata changamoto yoyote kutokana na muonekano wako watu wakakuhisi kwamba hustahili kuimba nyimbo hizo za Injili?
Hamna, kuhusiana na mavazi, kuhusiana na kunyolewa, sijawahi kupata changamoto yoyote, kwa sababu mimi ninalolijua na maneno ambapo kwenye Biblia Mungu haachagui mavazi au haachagui nini. Angalia roho ya mtu jinsi ulivyo, roho yako ikiwa ni safi basi. Ndio hivyo dadangu.
Sawa, haina shida. Twende tukaiongelea Accept Me, kazi ambayo umeiachia. Tunakaribia mwezi sasa tangu umeiachia. Ni pia ambayo ilikuwa ina almost na nyimbo 6. Vipi mapokeaji yake mpaka saa hizi unaionaje katika digital platforms tofauti tofauti?
Kwanza nimeshukuru sana maana mashabiki zangu wamepokea EP yangu kwa uzito zaidi, wamepokea kwa uzito zaidi. Nilivyokuwa nafikiria kwamba wanaweza wakapokea kwa udogo, lakini sema Mungu akanisaidia, wameipokea vizuri sana, kwa sababu kuna ni EP ambayo imebeba nyimbo 5. So japo kwamba sio kila wimbo ambao unaweza ukapendwa na watu, kuna baadhi ya zimoja ambazo zimependwa zaidi sana kuzidia zingine, lakini nina uhakika zote zimepokelewa vizuri hadi zinaendelea kutumika vizuri, zipo sawa kwenye YouTube channel.
Aha, ni katika nyimbo zote nyimbo gani ambayo unaona imepokelewa zaidi kuliko nyimbo nyingine zote?
Ni nyimbo kama 3 hivi ambazo zimepokelewa vizuri. Kuna Kifo, kuna Wakristo, kuna ile nyingine ambayo inaitwa Malo ambayo nimemshirikisha jamaa fulani anaishi hapo Louisville, Kentucky.
Aha, okay. Na vipi kwa upande wa Kings Msafiri, ndo amefunga mwaka 2023 kwa hiyo EP au kuna kazi nyingine ambayo tunategemea ambayo utatufungia mwaka?
Bado kusema kwamba kufunga mwaka na hiyo EP hamna hivyo. Mimi hapa nilipo hivi nina video 3, napenda kuziachia kwa sababu ya management, bado kuna vitu ambavyo wanaipangilia. Kusema kwamba kufunga mwaka na kufungua mwaka, lazima nitafunga mwaka na nitafungua mwaka.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi ni time sasa ya Kings Msafiri kuweza kuongea na mashabiki zake, uweze kuwaambia maneno, lakini pia tutakupataje endapo tutataka kusikiliza kazi zako katika digital platforms. Ni uwanja wako sasa wa kuweza kujidai.
Sawa, mimi kusema mashabiki naweza kusema kwamba asante sana mashabiki wasionifuatilia, mimi ni mtoto wao. Mimi bila wao mimi si chochote. Kwanza wao wasifuatilia popote pale, nikisema kwamba natoa wimbo waende wao wanaenda wa kwanza, wanaenda kuangalia, wa subscribe, wanifuatilie kwenye social media zangu zote. Unaona dadangu, na wazidi kufuatilia nani channel ya Ga Power TV, kwa sababu Ga Power TV watu ambao wanakuwa wanatusupport sisi waimbaji mara kwa mara, ndio hivyo yani, wazidi kusupport tu, ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikasema hicho.
Okay, na tunakupataje katika digital platforms tofauti tofauti?
Kila eneo, yani kwenye social media yangu tu Kings Msafiri watanipata sehemu yoyote ile, everywhere watanibamba. Kings Msafiri ndo majina ambayo nayatumia kwenye social media yangu.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru kwa time yako bwana.
Basi hamna shida dada yangu, asante sana na Mungu akubariki.
Amina. Ebana, kwa maneno yake anasema ya kwamba kwa digital platforms zote anapatikana kwa jina hilo hilo la Kings Msafiri. Na leo nimepewa baraka mwisho wa interview, nimeambiwa Mungu anibariki. Basi Mungu akubariki na wewe ambao unazidi kufuatilia Ga Power TV, lakini azidi kukubariki unayezidi kufuatilia kazi za Kings Msafiri. Mwaka unakwenda kuisha na atakwenda kutufungia mwaka, lakini pia atakwenda kutufungulia mwaka. Kikubwa tu endelea kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kwa jina hilo la Kings Msafiri kupata nyimbo na ladha tofauti tofauti. Sio kila siku utasikiliza Bongo Flava, kuna muda unaohitaji kuwa na uwepo na kutulia na kupata baraka tofauti tofauti kutoka kwa muumbaji wa mbingu na nchi. Hii ni sauti ya The Voice Lady Blessed One, Queen of GA Power TV, Shami. Kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine. Ciao